Mohamed Musa, mkurugenzi mtendaji Taasisi ya Elimu ya Zanzibar. Nia na madhumuni ya kuwepo hapa katika kituo hichi cha ualimu TC ni kuja kufunga mafunzo ya wakufunzi kuhusiana na mabadiliko ya mtaala hasa katika vyuo vya ualimu. Tuna vyuo vya ualimu vya kati ambavyo vimebadilisha mitaala, na kwa sasa mitaala ambayo tunakwenda kuitumia inaakisi ubora kama tulivyofanya mabadiliko ya mtaala katika ngazi ya maandalizi na msingi. Tulifanya maandalizi na msingi kubadilisha mitaala, na tukaja tukafanya mabadiliko pia ya mitaala katika vyuo vya ualimu kama mnavyojua, na mabadiliko haya yalikwenda mpaka katika vyuo vikuu. Sasa katika ngazi hii ya vyuo vya ualimu leo tulikuwa tumekuja kufunga mafunzo haya ya wakufunzi wetu kwa vyuo vya serikali na vyuo binafsi, na lengo hasa kuwapatia mafunzo ni kuweza kwenda kufanya mabadiliko ya ufundishaji na hasa kutumia mfumo huu wa competence based approach ambao tunasema mfumo wa ujenzi mahiri. Mfumo wa ujenzi mahiri katika misingi ya kufundisha, lakini pia ujenzi mahiri yani competence katika mfumo wa kuassess. Assessment nayo inakwenda kubadilika. Tunafanya upimaji kwa mfumo huu huo wa competence. Na yote haya wakufunzi wetu walipata kwa kina sana, lakini sambamba na hilo pia kulikuwa kuna wakufunzi kutoka kitengo cha elimu jumuisho na stadi za maisha, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, lakini wakishirikiana kwa karibu na wakufunzi wa chuo cha ualimu CCK ambao wanafundisha elimu mjumuisho. Nao pia walipata nafasi ya kutoa taaluma hii ya elimu mjumuisho, kwa sababu katika mabadiliko haya pia kutakuwa kuna diploma ya elimu mjumuisho. Walimu wanakwenda kutayarishwa katika level hii ya diploma kwa wale ambao wanafundisha watoto wenye mahitaji maalum. Kwa kweli tuendelee kushukuru jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuwa na nia njema ya kuleta mabadiliko makubwa katika mfumo wa elimu. Tulianza katika ngazi ya maandalizi na msingi, tukasema tutasogea na vyuo vya ualimu. Leo tumesogea katika vyuo vya ualimu na tumeshakamilisha mafunzo kwa awamu hii ya kwanza, lakini tumewashajihisha kwa karibu sana wawe pamoja, vyuo vya serikali na vyuo binafsi kwa pamoja waendelee kushirikiana kwa lengo la kuleta mabadiliko katika nchi.
Naitwa Wanu Ali Makame, meneja idara ya mitaala na vifaa. Kazi kubwa za idara ya mitaala na vifaa kutayarisha mitaala pamoja na vifaa vyake. Niposema vifaa hapa nakusudia kama syllabuses, vitabu, miongozo mbalimbali kwa ajili ya walimu katika kufundisha. Tupo hapa katika kituo cha walimu Bububu kwa lengo la kutoa mafunzo kwa walimu, kwa wakufunzi wanaofundisha vyuo vya ualimu. Wakufunzi hapa waliopo katika programu yetu hii kutoka vyuo 9 mbalimbali vya serikali na binafsi. Miongoni mwa chuo cha serikali tulichonacho ni chuo cha Kiislamu Zanzibar, lakini pia tunavyo vyuo kutoka vya private ambapo miongoni mwao tuna chuo cha Dunga, chuo cha ICPS, chuo cha Madrasa Early Childhood na vinginevyo. Lengo ni kupata orientation juu ya matumizi ya mtaala mpya wa mafunzo ya ualimu. Walimu wetu au wakufunzi wetu wamejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mtaala mpya unaopatikana. Walikuwepo kwa muda wa siku 5, ambapo leo ndio tunayafunga hayo mafunzo. Pamoja na mambo mengine yote, wakufunzi wetu wametuahidi kuyatumia mafunzo ipasavyo ili kuweza kupeleka taaluma inayotakiwa kwa walimu wanafunzi. Walimu wanafunzi ambao wakitoka wanaajiriwa katika skuli zetu za maandalizi na msingi. Hivyo tutegemee utekelezaji uliotukuka kwa wakufunzi wetu kupitia walimu wetu. Mwisho kabisa, matokeo mazuri kwa wanafunzi wetu.
Kwa Hafsa Abu Talib, ni mkurugenzi idara ya michezo na utamaduni katika Wizara ya Elimu.
Nipo hapa katika mafunzo haya ambayo mafunzo ya mtaala kwa walimu au mtaala wa walimu ambao mtaala wa umahiri, kwa sababu kama tunavyojua tumetokana na mtaala wa content based, lakini sasa hivi tumeingia mtaala wa competence based, mtaala ambao tumeanza kureview mtaala wa wanafunzi wa skuli hizi za maandalizi na msingi. Kwa hiyo baadaye tukareview mtaala huu wa mafunzo ya walimu, kwa sababu walimu ndio wanokwenda, hawa walimu wa chuo au wakufunzi wa chuo ndio wanokwenda kuwafundisha hawa walimu ambao wanoteremka kwenda kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa michezo, mtaala wa umahiri manake kwamba una emphasize knowledge, skill na attitude. Mambo haya matatu lazima yazingatie mtaala wa umahiri. Kwa hiyo mtaala wetu huu unazingatia skill, manake ni ujuzi, manake ni kwamba wanafunzi wetu hawa lazima tuwapatie ujuzi. Mmojawapo wa mtaala huu manake ni kwamba michezo ni somo. Katika maandalizi pamoja na msingi tuna somo la sanaa za ubunifu na michezo, lakini tukija katika sekondari tuna somo la michezo. Na ukiangalia sasa hivi kama tunavyoona tuna hizi AFCON ambao wanajamii walikuwa hawatambui kuhusiana na hii AFCON pamoja na wanafunzi wetu. Kwa hiyo sasa hivi mwamko umekuwa ni mkubwa maskulini, kama ni Wizara ya Elimu, maanake kwamba tunasisitiza kuhusiana na suala hili, lakini vile vile kuhusiana na AFCON ambayo hii inayokuja mbele yetu hapa. Kwa hiyo kama ni wizara, maanake kwamba kwa kupitia idara ya michezo na utamaduni ni lazima tuwahamasishe wanafunzi wetu pamoja na wanajamii kwa ujumla kwa ushiriki wa hii AFCON. Kwa hiyo mtaala huu ni mtaala ambao kama alivyotangulia kuzungumza unasisitiza kuwe na skill. Kwa hiyo watoto wetu hawa ni lazima tuibue vipaji vyao, tuvikuze na kuweza kuviimarisha juu ya masuala haya ya skill ikiwemo michezo. Kwa hiyo mimi kama nilivyotangulia kuzungumza ni mkurugenzi wa idara ya michezo, lakini pia ni mmoja kati ya technical team ambayo inasimamia katika kukuza na kupitia huu mtaala. Kwa hiyo kwa hili kwamba nawahusia wanajamii, nahusia wazazi, tuwaruhusu watoto wetu kushiriki michezo ambayo hii ndio inafanya watoto hawa waweze kuimarisha vipaji vyao kwa ajili ya kuweza kujifunza vizuri zaidi, na hasa kwa kuzingatia huu mtaala wa umahiri, yani competence based curriculum. Tuondokane na kule kwamba watoto wetu tumezoea kuwapa knowledge tu. Kwa hiyo sasa hivi tumo katika kuwapa knowledge, lakini kuwapa skill, yani ujuzi, pamoja na attitude ambayo hii inawafanya watoto waweze kubadilika, waweze kutumia ya ile knowledge wanayopewa, lakini vile vile kuweza kujipatia skill au kujenga skill kutokana na knowledge wanaopewa, lakini vile vile waweze kubadilika, yani hii attitude, mwelekeo wao, hii skill ambayo watakayopewa waweze kuitumia ili waweze kuajiriwa ama kuajirika ama kujiajiri.
Kwa majina naitwa Madam Rachel Bryson, nafundisha chuo cha Private Victoria. Tunashukuru sana wizara yetu ya elimu nzuri kabisa ya Zanzibar kwa kutupa chance sisi walimu wa skuli na vyuo vya private kupata haya mafunzo ya mtaala mpya. Kupitia haya mafunzo ya mtaala mpya tumepata kujifunza mambo mengi sana ambayo yanatuwezesha sisi kama walimu kuwafundisha walimu wajao kwa kutokea kwa aina tofauti tofauti. Kwanza tumeona katika njia ya tofauti tofauti ambazo zinaweza kututoa sisi walimu ambao tunaenda kufundisha walimu wa primary, walimu wa pre-primary, lakini na pia walimu wa sekondari. Kwa hiyo tumeona huu mtaala mpya wa competence based unatusaidia sisi kujua katika masuala yote ya skills, ujuzi, mtazamo pia na maarifa.
Tunashukuru sana Wizara ya Elimu kwa namna moja au nyingine imepata kututoa. Asante sana.